Stein TV baada ya shughuli kubwa ya uzinduzi wa mtandao wa Taifa Letu Kesho Yetu, ama kwa kifupi unaweza ukasema TK Movement, na mimi nikasema hapana, nisikae kizembe, nikasema nimbane kiongozi wa mtandao huu kitaifa ili aweze kuzungumza na sisi, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunahitaji kujua fursa ziko wapi, na mitandao kama hii, majukwaa kama haya ndiyo njia ambazo serikali wakati mwingine nazitumia kuweza kufungua fursa za vijana. Sasa na mimi niko hapa na mratibu, atajitambulisha na utaweza kumfahamu. Karibu sana.
Asante. Naitwa Alice Namara Erasto, ni mratibu mkuu msaidizi wa TK Movement Taifa. Na siku ya leo kama timu nzima na wenzangu wa kamati ya uratibu tumefika mkoa wa Kagera, ambao huu ni mkoa wa 15 katika mikoa yote ambayo tumeitembelea na kufanya zinduzi. Lakini tulishafanya uzinduzi wa kitaifa Dodoma, na ofisi zetu pia ziko Dodoma, na kwa mapenzi ya Mungu katika ule uzinduzi walikuja viongozi mbalimbali wa serikali, akiwemo naibu spika wa bunge pamoja na aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya vijana ndugu Ndejembi. Kwa hiyo ni movement ambayo inatambulika kiserikali na sisi tulienda serikali na serikali inatunga mkono. Kama unavyoona pia hata siku ya leo mkuu wa mkoa ndiye mgeni rasmi, maana yake anaheshimu na kutambua kile ambacho TK Movement inakifanya.
Kwa mtu ambaye kijana ambaye yuko nje, yani amesikia tu TK Movement, TK Movement, anaweza hiki ni kitu gani? Ongea na kijana wa kawaida ambaye hajaenda shule lakini yuko mtaani anatafuta fursa.
Sawa sawa. Sasa sisi TK Movement ama Taifa Letu Kesho Yetu Movement ni mtandao wa vijana, ni vuguvugu la vijana na wanawake. Hii inamgusa kila kijana, inamgusa kila mwanamke, bila kujali dini, bila kujali chama cha siasa, bila kujali kabila, bila kujali anatokea mkoa gani ama wilaya gani. Lakini kama ni kijana wa Kitanzania, TK Movement ni sehemu ya kila kijana, na tunapatikana katika maeneo yote kuanzia taifa, mikoa, kata, wilaya. Kuna viongozi katika maeneo hayo yote. Manake nikisema ni mtandao, ina maana tunachokifanya kikubwa ni kuwaunganisha vijana kwanza pamoja, bila kujali itikadi zao ama tofauti zao. Tunawaunganisha pamoja. Baada ya kuwaunganisha pamoja, ziko fursa mbalimbali. Serikali yetu inafanya mambo mbalimbali, lakini mwisho wa siku kuna kijana hajui nini kinafanyika. Leo ukifanya utafiti kuuliza vijana wangapi wanafahamu kuna mikopo na namna gani ya kupata ile mikopo, wengi sana hawajui, lakini unakuta ana vigezo. Kwa sasa sisi TK Movement tupo kwa ajili ya kazi hiyo, na labda nielezee kwa ufupi namna gani unaweza kujiunga ndani ya TK Movement. Kuna njia mbili. Moja, unaweza ukatumia digital platform. Tuna TK app. Kama unatumia simu ya Android, unaweza ukadownload TK app ukajisajili kama mtumiaji wa kawaida, na ina platform za kuchat kama Instagram, WhatsApp, Facebook, yani kwa kama vile. Lakini zaidi ya pale kuna updates na taarifa mbalimbali kuhusu fursa zinazotolewa na serikali. Kwa mfano, labda uongozi, labda Wizara ya Kilimo una mradi maeneo fulani, mfano maeneo ya Kagera, kuna ulimaji labda upandaji wa miti, zile fursa zinatangazwa zote kupitia lile jukwaa. Then mtu anayeona mimi inafaa hii hapa, anaenda kuchukua. Ajira zinazotangazwa, ajira rasmi na zisizo rasmi za makampuni, za serikali, mle ndani kwenye ile application zinakuwa posted, na mwananchi wa kawaida, kijana wa kawaida anaona, anachukua maamuzi, anafuata zile fursa. Ya, lakini
What a golden platform. Najua umezungumza kitu nimesikia kimenigusa yani. Nataka kujua who is the engineer? Nani engineer? Nani champion wa hii idea? Kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tukihangaika navyo kwa muda mrefu sana. Hususan sisi watu wa media tunapaza sana sauti, lakini majukwaa kama haya naona yanakuja kukata kiu ya vijana na wanawake. Nani ni champion wa hii idea?
kwa kifupi naweza kusema ni vijana wa Kitanzania wanaoipenda Tanzania, ambao kwa pamoja tulianza tukiwa wachache, lakini tukiwa na ndoto kubwa kwamba mwisho wa siku Tanzania ina vijana wengi. Tukaangalia takwimu, sensa, watu zaidi ya milioni 60, asilimia 60 ni Watanzania, ni vijana na wanawake, yani ndio wanaunda population kubwa. Tukabaki na swali, je, kama leo tuko hivi, vipi kesho? Kwa kuna umuhimu wa kuleta mapinduzi ya kifikra, kumbadilisha Mtanzania kutoka kuitegemea nchi yake, kwamba mimi nchi itanipa chakula, nchi badala yake afanye kazi, ajitolee, ajenge nchi yake ili aje kupata matunda ya ile kazi aliyoifanya. Kwa hiyo engineer au champions ni vijana wa Kitanzania kama mimi, kama wewe, kama mwingine yote, ambao kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu walipata maono haya na tukaanza kwamba tufanye, na tunafanya na tunakwenda. Yeah.
Hongera sana. Mimi Kuna kona moja nataka tuinyoshe vizuri. Wengine wa vyama vingine unajua wanaweza wakaja labda na mawazo kwamba hii kitu pengine iko kisiasa, labda ni kwa watu wa chama fulani, kwa sababu nimesikia hashtag Samia Suluhu Hassan mitano tena, hashtag Samia mama yetu kesho yetu. Kwa mtu mwingine wa chama kingine labda ambaye akifikiria kwamba Mama Samia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni kiongozi wa chama cha siasa, sasa ni mkereketo wa chama kingine, anaweza akasita ama kurudi nyuma kujiunga na hii movement. Nataka uwatoe wasiwasi kwamba movement hii ni pure na ni iko free from hizi political affiliations.
Okay, thank you. Sasa kikubwa nachoweza kusema kuhusu hilo swali ni kwamba tunaposema taifa letu kesho yetu, mama yetu, taifa letu. Tunaposema mama, kuna concept mbili. Tanzania ndio mama yetu. Yaani nchi kama nchi ndio mama yetu. Lakini hatuwezi kujisahaulisha nani anaongoza hiyo nchi. Ndio maana pale tunasimama na mama. Na wewe unaweza ukawa ni Chadema, ni CCM, ni CUF, ni chama chochote kile, lakini haiondoi the fact kwamba uko chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaweza kweli yeye kama position yake ni mwenyekiti wa chama fulani ambacho ndio chama tawala, lakini haimzuii yeye kufanya kitu ambacho kitakugusa wewe moja kwa moja, mwananchi wa kawaida. Ndio maana tunafanya mitano tena hashtag, tunatambua jitihada alizozifanya na kwa upendeleo wa dhati ametupenda na ametuheshimisha vijana na wanawake. Yaani TK ni vijana na wanawake. Tunaona baraza lake wako vijana, tunaona wakuu wa mikoa, viongozi mbalimbali ni vijana. Kwa kutambua kile anachokifanya tukasema sisi tunaenda na maono haya haya mama yetu. Lakini tunachojitahidi ni kufanya TK Movement inakuwa ni sehemu ya wote. Kwa hiyo ni watoe hofu watu wanaoamini katika vyama mbalimbali, vyama vya upinzani pamoja na chama tawala, kwamba TK Movement ni kwa ajili ya watu wote na tunakuwa chini ya mwamvuli mmoja wa kiongozi wetu wa serikali ya Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nadhani nimejibu vizuri.
Mmezunguka, umesema huu ni mkoa wa 15. Nataka nijue mwitikio wa vijana. Unajua vijana muda mwingine tunakuwa reluctant sana zinapokuja fursa kama hizi. Vijana unajua tuna mambo yetu, yani maeneo yetu ya kukutana, lakini kwenye platforms kama hizi nataka nijue mwitikio kwenye mikoa yote ambayo umezunguka ukoje?
Mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana kuliko labda matarajio ya, kwa mfano hata mkoa wa Kagera. Ni kwa nadra sana kuita watu kuwaeleza jambo wakaja, wakaitika na wakakaa wakasikiliza, ni ngumu sana. Lakini nilichofurahi mimi binafsi, lakini pia na timu yangu kwa ujumla, ni kwamba tulipoenda kuambia watu wakatuelewa, na kwa sababu hiyo tunagundua kwamba hiki ni kitu ambacho kila Mtanzania anakihitaji. Ndio maana mtu unapomwita anaitika kwa sababu ni hitaji lake. Kwa mwitikio kwenye mikoa ambayo tayari tumezunguka, mwitikio ni mkubwa. Tumepita mikoa, tulianzia Dodoma, tumeenda Kigoma, Mtwara, Mbeya, Mwanza, Geita, leo Kagera, mikoa yote mwitikio ni mkubwa. Yaani siwezi nikawa mnafiki kwenye hilo. Mwitikio wa vijana ni mkubwa, na hii inazidi kutuongezea deni kwamba lazima mwisho wa siku tudeliver kile ambacho vijana wanategemea sisi tukifanye kwao. Yeah.
Kitu cha tofauti katika mikoa hiyo ambayo mmezunguka, lazima kuna sehemu ambapo mmefika mkasema yes, hapa kuna dhahabu hapa. Yaani ni kitu gani ambacho mmekiona na mmeona mkoa gani?
Mimi kitu kikubwa nilichokiona kwanza ni mkoa wa Kagera. Ehe, niko hapa lazima nipazungumzie. Mkoa wa Kagera kikubwa ambacho nimekiona ni watu ambao akiamini ameamini. Yaani hana kupindisha. Kwa hiyo tulikuwa na watu leo tangu asubuhi mpaka muda huu wamekuwa wavumilivu mpaka tumekamilisha tukio letu. Lakini kuna mikoa mingine wana vipaji. Unajua vipaji? Hiyo Mwanza hiyo. Mwanza wana vipaji. Kuna mtu anatafuna chupa, anakunywa maji, afu nikawa nawaza sasa hiyo yani inakuwaje nyama isage chuma wakati chuma ndo kinasaga nyama?
Imekuwa surprise sana.
Yeah, nimekuwa surprised. Lakini pia na mikoa mingine tumeenda Geita. Kikubwa nilichoona Geita ni watu watulivu, wastaarabu sana, hawana baya. Labda niishie kwenye kucomment mikoa hiyo tu.
Hapa Kagera Mheshimiwa mkuu wa mkoa katoa kama package ya uzinduzi, unajua ili kuwa retain vijana kwenye hii movement, na kwa kuanzia ametoa ekari 50 za ardhi kwa ajili ya kilimo na vitalu vya ufugaji.
Vitu kama hivi, unajua shughuli zetu vijana, watu wanaweza kuanza kudai from the start, yani mnatoka nje mtu anasema nataka ardhi yangu, yeah. Nyinyi kama viongozi wa kitaifa, zinapotolewa packages kama hizi, zawadi kama hizi kwa vijana, mnakuwa mnajipangaje kuhakikisha haya mambo yanaratibishwa kwa uzuri ili yasije yakaleta migogoro na ikaonekana TK Movement labda ni kichaka cha watu kujificha na kupiga?
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kutoe hofu kwamba kuanzia taifa, mkoa, wilaya tuna viongozi makini. Na wale viongozi kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba chochote kinachofanyika kinachohusu TK wanakitekeleza kwa uaminifu. Na pia kwa sababu ni mtandao wa vijana, hatutampendelea mtu kwa sababu fulani, kwamba labda yeye ni chama fulani au yeye ni mzoefu kwenye siasa au hivi ama vile. Hapana, ambaye ana vigezo vya kupata stahiki fulani anatakiwa apate. Kwa mfano kama alivyoweza kutoa mheshimiwa hilo eneo, hilo ardhi, vijana wengi sana wanaweza kuwa wanatamani kufanya kilimo lakini hana eneo. Kwa hiyo sisi pia hiyo ni kama pia alivyotupa sisi na sisi tunawapa nafasi wengine, lakini kuhakikisha kwamba jambo lile halimnufaishi mtu pekee binafsi. Hapana, tunapinga na tunakataa kujinufaisha binafsi. Ndio maana tunaamini kwenye uzalendo, utaifa na kujitolea. Yeah.
Tuzungumzie sustainability ya hii movement, maana ziko movements nyingi ambazo zimeanza na zinaishia njiani kwenye ngazi za chini mpaka ngazi za kitaifa. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha hii movement inakuwa ni endelevu, hata mkishatoka uhai wa movement hii unabaki pale pale?
Sawa sawa. Kitu cha kwanza sisi ni naweza nikasema ni watoto waaminifu. Tumefuata misingi ya kisheria na kanuni za usajili, na kwa sababu ni sisi tuna maono ya muda mrefu kwamba mwisho wa siku hii movement isiishie kuwa vuguvugu, ije kuwa taasisi iliyojisimamia. Kwa maana hiyo tumefanya usajili wa taasisi hii inayotambulika kabisa, na pia tuna ofisi maeneo yetu mbalimbali kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kila siku. Lakini pia tumehakikisha kwamba kupitia ule usajili tunaofanya, baadaye tunapokuja kama taasisi hatuanzi na moja. Tulisema tuanze na tulichonacho, na tulichonacho ni nini? Ni vijana na wanawake. Tukishawapata mbele kwa mbele tutazidi kufanya mambo makubwa na mazuri. Kwa hiyo nikutoe hofu, hii sio movement ya siasa tu, tunafanya kazi.
A point of interest. Wewe umezungumza kwamba wakati tunazungumza behind the camera umeniambia wewe ni mwenyeji wa Karagwe na leo shughuli iko kwenye mkoa wako. Wakati tunamalizia mahojiano yetu, nataka utoe rai kwa vijana wa Karagwe, Kyerwa, Ngara na ukanda huo ambao sasa wanaisikia hii fursa lakini bado wamesita kuingia kwa sababu mbalimbali na pengine wengine hawajaisikia.
Okay, nashukuru sana. Ningependa sasa nitumie fursa hii kuwaalika vijana wote wa mkoa wa Kagera katika wilaya zote, Ngara, Karagwe, Bukoba vijijini, Muleba, kote niwaalike kwamba katika maeneo yao yote viongozi wa TK Movement wapo, washiriki na wajiunge, maana hii movement imekuja kwa ajili yetu wana Kagera, tusibaki nyuma. Lakini pia tutumie nafasi zetu vijana. Popote pale kijana ulipo, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni bodaboda, wewe ni dereva bajaji, wewe ni conductor, TK Movement haikubagui kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na ukawa sehemu ya familia hii. Na kama una smartphone, unaweza ukadownload TK app, ukaanzia hapo hapo kwenye TK app. Lakini pia zaidi na zaidi niendelee kuwakumbusha vijana wa mkoa wa Kagera, tuna uchaguzi na tuna haki ya msingi. Vijana tusilipuuze hili. Kwanza mi naomba vijana wagombee. Mi najua vijana wa Kagera ni vijana smart, wanajitambua na wanaweza. Ndio maana mimi leo pia niko hapa. Kwa hiyo vijana tugombee kwenye nafasi zetu za katika serikali za mitaa, lakini pia tusisite kugombea pia nafasi za juu kama ubunge katika maeneo na majimbo yetu yote, uchaguzi wa serikali kuu mwaka kesho. Lakini pia tuendelee kujiandikisha kwenye madaftari ya kudumu ya kupiga kura na kurekebisha taarifa zetu. Yaani huo ndio wito wangu wa kwanza wa muhimu, kwamba vijana tuendelee kufanya hivyo, na niwakumbushe kwamba haki huwa inaambatana na wajibu. Huwezi ukadai haki kama hujatimiza wajibu wako. Kwa hiyo vijana tuwajibike ili tuweze kudai haki zetu. Niishie hapo, asante.
Baada ya hapa ni wapi kituo kinachofuata? Wape alert.
Na baada ya hapa tuna uzinduzi wa mkoa wa Manyara. Baada ya Manyara tunaenda nyanda za juu kusini, maanake mkoa wa Iringa, tunaenda Ruvuma, Rukwa, kule chini tunakaribia kumaliza uzinduzi.
Waite vijana.
Na nawaomba vijana wote wa Tanzania, vijana wote na wanawake, karibuni sana kwenye zinduzi zote, lakini pia karibuni zaidi kujiunga kwenye TK Movement. Karibuni mwe sehemu ya familia hii kubwa inayokujali wewe kijana na wewe mwanamke Eneo lolote lile ulipo. Lakini pia nikumbushe, TK Movement iko nje ya nchi pia. Hatujaishia Tanzania. Tuna diaspora nchi zaidi ya 13. Kuna TK na kuna uongozi wa TK. Kwa hiyo ikitokea ukasafiri ukaenda, usidhani mambo yameisha. Utawakuta viongozi wako watakupokea, na ndio maana tunaposema mambo ya fursa, kumuunganisha kijana na fursa. Kijana unataka kusoma chuo cha nje, TK Movement is here for you. Yeah, niishie hapo.
Sisi tunakushukuru sana. Umeongea vitu vya maana sana, tunakushukuru sana na tunatakia kila la heri, na tunaomba haya ambayo umeyazungumza yawanufaishe vijana kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu.
Asante sana, asante sana Kagera, asante sana watu wote walioshiriki uzinduzi. Lakini mwisho kabisa nimshukuru kwa moyo wangu mkunjufu mama yetu mkuu wa mkoa wa Kagera. Amehakikisha watoto wake tumekula, tumeshiba kwenye uzinduzi, tumekaa kwenye ukumbi mzuri, na zaidi ya yote ametoa ahadi ambazo kiufupi zinamsaidia kijana wa Kagera. Ametoa hekari 50 kwa ajili ya kufanya kilimo, kwa ajili ya kufanya ufugaji na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kipekee sana kwa niaba ya TK Movement Taifa tunamshukuru sana. Karibuni sana Dodoma, ofisi zetu ziko Dodoma, karibu na ofisi za mkuu, amini kwa karibu na ofisi za waziri mkuu. Kwa hiyo niwakaribisha watu wote, karibuni sana sana sana.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.